Mwaka juzi na mwaka jana tumepeleka wanafunzi, na mwaka huu pia tunategemea Watanzania wengi wajitokeze kwa ajili ya hizo fursa. Asante. Nashukuru sana ndugu mwandishi kwa swali lako zuri. Wapo wanafunzi kwa sababu sisi tumeanza miaka 5 iliyopita, kwa wanafunzi ambao tumewapeleka miaka 5 iliyopita ambao walikuwa wanasoma kozi za miaka 4 tayari wamesharejea nchini. Wengi wao ambao walikuwa wanasoma kozi za afya zile za miaka 4, nasema specialist courses. Kuna wengine wapo Aga Khan, kuna mmoja yuko Benjamin Mkapa Dodoma, kuna mwingine yupo KCMC na mwingine yupo Kigoma, nafikiri yupo kwenye UN agency. Wengine ambao walikuwa wanasoma biashara, kwa sababu most of the courses za nchini India wanafunzi wanafundishwa kujiajiri. Kwa mfano mimi mwenyewe ni zao la TASAA, nimesoma India, nimesoma Bachelor in Business Administration, Marketing na Entrepreneurship, nikapata wazo la kujiajiri na leo hii tupo na ofisi ambayo inasaidia wanafunzi wengine kupata fursa kama mimi niloipata miaka 6 iliyopita. Okay. Swali lako ni zuri pia kwa sababu Watanzania pia inabidi wajue kozi ambazo ni nzuri za kusoma nje ya nchi, lakini kozi zipi pia zina tija na faida hapo baadaye. Kozi nyingi ambazo Watanzania wanapenda kusoma kwanza ni za afya, kwa sababu tuna vyuo vichache sana vya afya hapa nchini, na kozi hizo ambazo wanapenda kusoma hizo za afya ni specialist course. Wengi tunajua kozi za afya ni medicine na pharmacy labda na medical lab, lakini kozi ambazo Watanzania wanaenda kuzifuata huko nje ya nchi ni kozi ambazo kwa Tanzania hatuna. Kwa mfano, kuna kozi inaitwa cardiovascular technology ambayo ni inahusika na mambo ya moyo, kuna kozi inaitwa radiology kwa Tanzania nimeiona Bugando, kuna kozi pia inaitwa optometry, kuna kozi inaitwa dialysis technology na kozi nyingine za engineering. Kwa mfano, kwa Tanzania hapa tuna computer science na engineering ambayo ni plain, lakini Watanzania wanavyoenda nje ya nchi wanaenda kuspecialize. Kuna computer science engineering specializing in, kuna cyber security, kuna internet of things, kuna artificial intelligence, kuna data science, kuna cyber security na blockchain technology. Kwa hiyo tunaona kama kozi moja tu ina specialism sita, inaonekana kwamba ni kozi ambayo mtu ukienda kusoma nje ya nchi utakuja ku add value hapa nchini. Kwa kifupi hizo ndio kozi ambazo Watanzania wanapenda kwenda kuzisoma nje ya nchi. Okay, utaratibu wa kuwatembelea wanafunzi upo. Kila mwaka wanafunzi wanaposafiri, cha kwanza tunasafiri nao ili kuhakikisha kwamba wamefika salama. Cha pili kabisa, wakati tumesafiri na hao wanafunzi wapya, tuna utaratibu wa kuwatembelea wale wanafunzi ambao wapo katika hivyo vyuo, kwa sababu tunawafikisha hawa vyuoni. Kwa hiyo tukifika pale kuna wanafunzi wapo tayari. Kwa hiyo tunakaa nao, tunawauliza kama kuna changamoto, kuna vyuo vingine. Kwa mfano hawa partners wangu wanafunzi ambao nimewapeleka hawajapata changamoto zozote mpaka sasa hivi ambavyo tunaongea. Lakini changamoto zingine ambazo wanafunzi wanaweza wakazipata wanapoenda nje ya nchi, cha kwanza kabisa ni kubadilika kwa hali ya hewa. Huku tumezoea Tanzania hali ya hewa ni shwari muda wote, lakini India kuna kipindi inakuwa baridi sana, kuna kipindi inakuwa joto sana. Kwa kucope ile hali ya hewa inakuwa changamoto kwa baadhi ya wanafunzi. Kingine ni lugha. Wahindi in general wanaongea Kihindi, lakini lugha ya kufundishia darasani ni Kiingereza na walimu wanaeleweka vizuri tu. Kwa unapotoka nje sasa kuinteract na Wahindi wengine, sio Wahindi wote ambao wanajua fluent English. Wanafunzi wanaweza kuwa wanajua Kiingereza, lakini umeenda sokoni, anayeuza sokoni sio mwanafunzi, ni mtu ambaye anaongea Kihindi. Kwa kidogo kidogo wanafunzi wanajifunza lugha. Kama mimi najua Kihindi kidogo kidogo, tora tora, kya hal he, kidogo kidogo najua. Kwa hiyo wanazidi kujifunza kadri wanavyozidi kukaa katika hizo nchi. Kwa changamoto ya kwanza ni hiyo mabadiliko ya hali ya hewa, changamoto ya pili ni lugha, changamoto ya tatu tunaweza nikasema changamoto ni hizo tu. Asante.
Kwa madam kwenye upande wa changamoto. Vipi pindi inapotokea majanga katika nchi husika, pengine wanafunzi wanapelekwa nchi fulani, kukatokea vita au majanga yale makubwa ya kuwahitaji masomo kwa kweli kusitishwa, utaratibu ukoje pengine?
Ni swali zuri sana, na uzuri ni kwamba hicho kitu kimeshatokea tayari. Katika process ya kuwasafirisha wanafunzi, tunapofika nchi husika lazima wanafunzi wajitambulishe ubalozini. Kwa kunakuwa kuna program maalum kwamba wanafunzi wakishafika katika wiki 2 za mwanzo, siku 14, lazima kwanza wajisajili katika immigration ya India kwamba wameingia, lakini pia lazima balozi wa Tanzania atambue, bwana, mimi balozi wa Tanzania nchini India, kuna wanafunzi kiasi kadhaa wameingia nchini kwangu, ambao ndio hiyo sehemu ambayo anasimamia. Kwa lazima wakaripoti pale, ajue majina yao, ajue province walizopo, kwa sababu India ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo balozi anajua data za wanafunzi wake kwamba wako sehemu fulani, wako sehemu fulani. Mfano mzuri tuseme Ukraine, ile issue ya vita ilivyotokea, Mnaona wanafunzi wote ambao walikuwa wanafunzi wanasoma Ukraine, either walirudishwa nchini au walikuwa evacuated kwa nchi za jirani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu balozi na mamlaka husika ambazo zipo hizo nchi za Kitanzania wanajua kwamba mji fulani Kiev tuna wanafunzi kiasi kadhaa, mji fulani tuna wanafunzi kiasi kadhaa. Kwa hiyo jamani, Kiev wameondoka wote 20, wameondoka. Mji fulani wameondoka wote 30, wameondoka. Kwa utaratibu wa kuwasajili ubalozini inakuwa ni rahisi zaidi ikitokea janga lolote kuwa evacuated au kusaidika. Shukran. Naam, shukrani sana, ni swali zuri na imekuwa ni story sana kwamba nchi za nje kuna ubaguzi, lakini mimi ni mfano hai. Mimi nimesoma nje kama nilivyosema, nimesoma India. Sijui niliongeleaje swala la ubaguzi, lakini mimi binafsi sikukumbana nalo, na wanafunzi ambao tumewapeleka sisi TASAA hakuna hata mmoja ambaye amekumbana na swala la ubaguzi. Ubaguzi unatokea pale ambapo utavunja sheria za nchi husika. Kwa mfano, Tanzania mwizi akiiba anapigwa. Same applies to our countries. Umepelekwa nje kusoma, kwa nini uwe mwizi? Utumiaji wa madawa ya kulevya, kwa mfano bangi pamoja na madawa mengine. Wahindi wana care sana society zao na watoto wao. Kwa hiyo wakiona unajiingiza kwenye hayo mambo, watajua kabisa kwamba lazima uta associate na watoto wao. Kwa njia hiyo lazima watakubagua au watakufanyia vitu viovu. Lakini kama umeenda pale kwa dhumuni la kusoma, umefika, umesoma, elimu yako unaimaliza vizuri, unarudi nchini kwako, hakuna changamoto yoyote ya ubaguzi ambayo utakutana nayo.
Nafikiri aligongwa yeye, ikawekwa kwamba hakusaidiwa kabisa. Je, ni kweli kuna hiyo kwamba mtu mweusi akitokea amepata matatizo asaidiwe kabisa?
Hiyo story kwanza sijawahi kuisikia kwa maisha yangu yote ambayo nimesoma India, lakini tuassume kwamba hiyo story imetokea na ni ya kweli. Ikitokea sasa wanafunzi wetu, kwa sababu wanafunzi wetu wanapofika India na nchi zingine zozote unapewa bima. Bima ni priority kubwa sana kwa nchi za wenzetu. Kwa unavyokuwa na bima hauna budi kusaidika, kwa sababu bima unayo, hautakiwi kulipa. Ukiona sasa kwamba huna bima, gharama za matibabu nje ya nchi ni kubwa sana. Kwa mwanafunzi ambaye hana bima, ukifika pale hospitalini huna bima na huna hela, hata kwa hapa Tanzania huna bima, huna hela, ni ngumu sana kusaidika. Sasa sembuse upo nchi ya ugenini. Ndio maana sisi tunahimiza partners wetu wote na vyuo vyetu vyote, mwanafunzi anapofika chuoni, vitu vya mwanzo kabisa ni kukatiwa ni bima, kwa sababu anaweza akaumwa ghafla, wazazi hawajajiandaa na hilo swala, walishasikia tu budget ni milioni 7, lakini kuna kuumwa. Kwa bima ipo inclusive kwenye hiyo budget. Kwa kama una bima, sidhani kama kuna tatizo lolote ambalo litatokea. Ni swali zuri pia. Watanzania ambao tumefocus nao kwenye hii program ya scholarship, naweza nikasema ni Watanzania wa hali ya chini, kwa sababu kwa miaka mingi ya nyuma ilikuwa inajulikana kwamba kusoma nje bila milioni 20, bila milioni 40 huwezi kusoma. Kwa hiyo ni changamoto tayari. Lakini sasa hivi kwa hii fursa ya milioni 7, hata yule Mtanzania ambaye ni wa chini kabisa anaweza akajikakamua mtoto aende shule kuliko mtoto abaki nyumbani. Na uzuri zaidi ni kwamba hii bajeti ya milioni 7 pamoja kwamba ni ndogo, bado kuna uwezekano wa kulipa kwa awamu. Unaweza ukalipa kwa awamu 2 mpaka 3. Na ukikwama pia sio kwamba mtoto hatafanya mtihani, hapana. Unaweza ukajicommit kwa njia ya barua au kwa njia ya yoyote ile ya mawasiliano, bwana nimekwama, hii installment ya pili au installment ya tatu, lakini kwa muda fulani mimi naweza nikailipa kama mzazi. Ukijicommit kwetu sisi tunajicommit kwa chuo, mwanafunzi anaendelea na masomo yake kama kawaida, then wewe utakapopata hicho kiasi utalipia. Swali lingine? Maswali yameisha. Shukrani sana jamani.
Thank you, thank you.